MTAANI KWETU niame niende wapi ndo nilipozaliwa. MTAANI KWETU, MTAANI KWETU, MTAANI KWETU, niame niende wapi ndo nilipozaliwa.
Alokuwa kuchoni nani jamani tangu muda huo? Ah. Ufanye haraka na sisi tunataka kuingia.
Jamani.
Sasa unachoshangaa wewe nini hapo sio kijua? Chooni kuna mtu. Kwa hiyo mimi ungenikuta hapa.
Kwa muda wote wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini muda wote huo huko ndani? Unaenda wapi wewe? Huoni kama kuna mtu hapo?
Jamani mimi nina mkojo. Ah.
Kuna mtu kwa sisi hapa tumepanga foleni au?
Sasa mambo ya foleni tena yametoka wapi siku hizi?
Hamna anayesubiri chakula hapa, wote tunasubiri kwenda chooni. Kwa tulia hapo. Wewe na wewe unaenda wapi?
Jamani, mimi nina mkojo umenibana.
Wewe huoni kama kuna mtu humo ndani?
Kwa sisi tumekaa hapa kwa ajili ya kupiga
Wewe unaona naona.
Ah.
picha au?
Sawa. Kwa tulizana hapo.
Masaa yote anafanya nini chooni?
Wewe kwa chooni naye fanya haraka kwa na kunyamawe jamani, mbona tufanyia visa eh? Ah.
Muda wote upo huko chooni unafanya nini? Sije kwa unatusolola tu huko chooni. Kwamba sisi tupige kelele hapa tuonekana kama tuna kelele mtaani asubuhi yote hii.
Jamani, fanya haraka.
Bana. Wewe nao unaenda wapi? Wewe ni foleni?
Kwa mbona kuna watu, kuna watu chooni kuna mtu huko.
Wewe ni mtu huko.
Eh? Kwa unataka kuna benda weka hiyo nguo hapo. Wewe dada mbona una ustaarabu wewe? Kwanza unatuona sisi hatuna akili. Kwa jamani ya wapi?
Kwa muda wote sisi tunapiga mayowe hapa, kumbe wewe haupo, yani umeweka nguo yako, yani ile yani hautaki sisi tutumie kichoo.
Ah.
Nyie twendeni tukamchomoe.
Eh? Ah,
Ah,
Kwa taarifa umetoka wapi?
huyu hizi dharau hizi. Kwa sisi tuloka hapa sio ndazimu. Ah.
Kwa taarifa yake hata yeye mwenyewe ndio hivyo tena. Mwenye akili ndio aliyojenga hiki choo.
Yaani ametufanya si wajinga.
Huyo ndio mwenye akili.
Basi fanya haraka na nzio tuingie humo.
MTAANI KWETU, niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Oh, dada mchunge mumeo, kujiamini kwako utangusha kilio. Kaka mtunze mkeo.
Subiri kwanza. Unaenda wapi?
Mke wangu, nenda kazini, muda ndio huu.
Kazi. Muda wote ulivyokuwa umekaa ndani ulikuwa ukumbuka kuna kazini?
Unajua mke wangu, wewe mimi ndio kila kitu katika maisha yangu. Huwa natamani sana ninavyokuwa na kuangalia mke wangu na kuona sura yako, huwa nafurahi.
Eti nyoko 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 nyoko. Ah, na ile hela ulioniacha mule ndani unaona mimi inanitosha? Sina kuuliza wewe. Hela gani ulioniacha mule ndani? Hivi unaona mimi nakula 10,000? Eh? Sinaongea na wewe.
Kwani mke wangu, tatizo ni nini?
Yaani kwa jinsi nilivyo hivi mimi nakula 10,000?
Kwani mke wangu, tatizo liko wapi?
Ah, na hii ulikuwa unaipeleka wapi?
Sasa mke wangu, mimi wa kiume huko barabarani, changamoto za barabarani si unazijua mke wangu.
Ah, kama wewe wa kiume toa miguu yako hapa utatembea mpaka kwa kazini kwako na hizo utakazopata kazini ndio uziweke uko mfukoni. Unanielewa?
Ah, sijakuelewa bado.
Nimekwambia hivi toa miguu yako hapa, nenda mpaka kazini, wewe sio kiume. Na ukifika huko kazini ukipata hizo hela ndio uziweke mfukoni. Unanielewa? Nenda.
Sawa, lakini basi
Nenda. Wewe na ukirudi hapa rudi na hela nyingine.
Chana oh, dada mchunge mumeo, kujiamini kwako utangusha kilio. Kaka mtunze mkeo, kuchiti kawaida, tafuta salio. MTAANI KWETU.
Ndugu zangu niwaambieni. Ila ya marejesho kiukweli atanitoa damu. Maana sio damu tu, yatanikausha maji mpaka huu mwili wote. Hadi sasa kilichonikuta juzi. Sijui mtanisikitikia, sijui mtanihurumia ndugu yenu, sijui mtanicheka. Wala nyie mcheleweshi. Juzi kwenye pita pita zangu nikakutana na mkaka. Mkaka unavyosema mtu mtu. Yule mtu akaniomba namba za simu. Bila kulema ndugu yenu kama mnavyonijua. Kampatia chapu.
Sasa jana bwana nikakwama pesa ya rejesho. Hey, hapo ndo patamu. Nikasema nimtafute. Kamtumia message, vipi fresh, poa poa. Upo? Kanambia yupo. Kainua miguu yangu bibi mimi kajiandaa kama mnavyonijua. Kaenda chap. Nafika geto dada. Nilichokutana nacho huko. Fanyeni kama mnaona.
Kilikukuta nini?
Dada, fanya kama unaniona.
Maana na kama limekukuta basi limekukuta kweli mpaka umesema. Hebu tupe.
Fanyaga kusikia tu ndugu yenu kwamba mtu anakimbia na chupi kichwani. Balali linikuta mimi. Damu kubwa kama mnavyoniona, lakini nimekimbia. Nikaona hapa stoboi. Dada kweli nilikuwa na hela rejesho lakini
Kama nakuona.
yule sijui Mjaluo, sijui mkabila gani yule dada. Kajazia. Subutu. Mama amekutana na kitu, mguu si mguu, mkono si mkono. Maana kama wanasemaga kuna mkono wa mtoto si mguu wa mtoto, lile nahisi paja.
Kwanza shogangu pole. Maana alokukuta sio madogo, ni mazito hayo.
Wewe acha dada.
Mwenyewe niliponyoka hivi. Yashai kunikuta mambo kama hayo.
Na wewe kumbe ashakukuta.
Sisemi tu lakini nimo.
Dada, ulafi wangu wa hela wote. Kweli nilizikika dada, nilikuwa na hela rejesho. Kama unavyonijuaga mwana nikipachamwa chupi kilemba.
Wewe nao
Lakini juzi jana nilikimbia mbio. Nikaka kabaki katoka tu ananiashangaa.
Unataka kuniambia ulikimbia hela kweli?
Niliacha. Walai niliacha ile pesa. Nikasema hapa hela hii naweza nikapata hela hii ikanipeleka hospitali.
Na kweli.
tena hata isikusaidie.
Mimi nilikwambiaga shoga yangu hiyo mikopo hiyo mwenzako unaonaga unaona mimi bora naona line yangu ndo safi. Hiyo ndo mkopo wangu. Shoga yangu kule utakaushwa damu na hayo maji na mpaka hiyo sura itarudi italala.
Dada wewe acha.
Ehe. Hiyo ndio kweli.
Na kanga yako.
Navyokuambia chupi kilemba. Sina hamu. Yaani ifike muda tu niseme huu mkopo basi. La sivyo nitakutana na mengi. Udogo wapi najua kali hili.
Yaani shoga yangu hata nimekukuta hapa. Yaani niko nakufuata huko huko maana na kashida.
Shida gani tena dada?
Sio shida kubwa sana, ila shoga yangu zako nimepata kashughuli. Na la shughuli kijola, la shughuli upendeze. Kwa hiyo nimekuja kwako. Maana shoga yangu unajua kutupia wewe. Yeye nataka uniazime kijola chako kimoja tu, maana nataka niwe tofauti, yaani nataka hiyo siku nipendeze kuliko hata wewe mwenye shughuli.
Hiyo shughuli iliyopangwa hawajafunga sare.
Shoga yangu sare ipo. Tena sare yao nzuri tu, lakini nataka niwe wa kitofauti, yaani nataka niwe wa kipekee yangu. Mama mambo ya kufanana fanana na watu sitaki, mimi sio maua ya ukumbi. Nataka nipendeze haswa.
Wewe tena. Kuhusu sare shogangu sijali. Hicho kijola kwangu kipo, nitakupa. Lakini nakupa kijola changu kwa sharti hili moja tu. Maana wewe dada ukiazimwa nguo naye hujui kama umeazimwa. Unaitimba mpaka kirudi kwa mwenyewe atamani kulia. Kijola nakupa. Lakini ukivaa ukirudi shughulini, kirudi nyumbani.
Sasa shoga yangu mpaka unanichamba.
Ukweli tuambizani bibi, ndugu pale ubaki pale pale. Maana ushaivunjia safari zangu. Twende nyumbani nikakupe. Mimi na tuzuliane ndugu. Wewe nawe.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa.
Udugu mzigo huu hapa. Kama unavyoona dada, nimetia foili moja tu.
Udugu? Yaani udugu umejua kunifurahisha. Yaani ukisikia udugu wewe ndio udugu unafaa shoga yangu. Yaani shoga hiyo siku umejua kunipendezesha. Shoga nitadamsha, yaani fanya kama unaniona udugu wangu jamani, kijola kizuri.
Yaani kama nakuona kwa mwangu mwangu mama shughuli mwenyewe kasome.
Wewe?
Kama kawaida yako.
Yaani udugu yani nitaenda kujiachia tena udugu nimedamshi.
Sasa kajiachie, lakini sharti hili kama tulivyokubaliana.
Wewe.
Dada, ukishamaliza shughuli yako tu mzigo urudi hapa.
Tena sio kakitimbe mpaka kiwe hakina hamu. Sitakuazima kitu changu chochote, nadhani unajua vizuri.
Udugu wangu hilo swala dogo kwangu. Yaani hiki kitaudi kipya nitakifua, nitakitunza. Shoga yangu unaweza unanijua. Sina shoo mbaya.
Wewe tena unapotaka lako. Haya dada, nenda katimbwilike. Naona wewe mama mwali huko akasome.
We, shoga yangu.
Mtaani kwetu niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanarogana, yani fururana, so usiku tu wanani kwetu.
Karibu mjukuu wangu.
Asante babu.
Una matatizo sana mjukuu. Najua tatizo lako. Wadaiwa sana vikoba eh?
Yaani babu kama ulijua. Yaani hayo mimi ndo yanayonitesa. Nateseka babu mpaka nimekonda mwili wote umeisha kwa sababu ya madeni. Nadaiwa hasa mimi, nadaiwa kausha damu mimi, nadaiwa blaki mimi. Yaani sina raha na madeni ya watu. Nashindwa hata nilipe wapi niache wapi. Ndio maana nimekuja hapa, najua utanisaidia.
Umefika, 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 umefika. Umefika hapa ndo penyewe hapa. Haya, unatakaje sasa hapa ndo kwa mganga Mr. Bembeleza nipo hapa.
Yaani ninachotaka mimi mnisaidie. Mimi yaani unipe dawa, unitibie. Ninavyopita kwenye madeni yangu kule wanaonidai wasinione. Yaani wenye madeni wote wakiniona wasinijue kama mimi wananidai, yaani kiufupi wanisahau.
Basi hiyo inajulikana hiyo. Ile inaitwa Operation Futa Case. Nafuta madeni yote. Tunafuta. Tunafuta madeni yote, tunafuta. Tunafuta. Hehe. Pwipwi we, pwipwi, ngande ngulu mno, pwipwi we, pwipwi, ngande ngulu mno, pwipwi we, pwipwi, ngande ngulu mno, pwipwi we, pwipwi, ngande ngulu mno. Unajua hii?
Hapana.
Hii inaitwa munyu.
Munyo.
Munyu.
Munyo.
Kuna mtu atumie chumvi?
Anatumia kila mtu.
Anatumia kila mtu eh?
Ndio.
Basi hii sasa ukifika nje unaenda kwa kwenye maji. Sasa kama hii chumvi mtu anaichukia, basi nami wale wenye madeni wakiniona tu. Lakini kama wanaipenda hii chumvi nikiogea mimi, wale wenye madeni wanisawa wanaone kama chumvi kwenye mboga, wananipita wanateleza tu.
Hatimaye leo nimekukuta eh? Kumbe nikitoa mguu yupo panya ambaye anatawala, si ndio? Ndio maana nakutaga mazingira sielewi. Yaani naongea na wewe, umetembea na mume wangu afu bado unaendelea kunidharau. Hivi wewe dada unanichukuliaje kwanza wewe?
Ngoja kwanza. Rudia kwanza, ngoja.
Wewe.
Kuna point umekosea hapa. Hebu subiri kwanza. Kuna point umekosea. Hebu umesema neno mume, tulia. Ngoja. Mume gani eh? Hebu ongea vitu vingine. Acha kuongea mume. Unajua mume ni rahisi.
Kwa hiyo unasemaje?
We mpuzi umenichania kijola changu.
Ah, wewe endelea kukuchania subiri.
Unijui. Yaani unajua kijola bei gani?
Ngoja msishikane hivyo, piganeni za mbalimbali. Mbona sioni ngumi naruka? Nyie mbona mnashikana shikana? Nyie sema shida yenu, lengo lenu sikupigana, tulia kwanza. Ngoja. Unarusha buti kizembe, ngoja kwanza, ngoja. Mnataka kupigana kabisa kisawa sawa. Msipigane hivyo kizembe. Hebu kaeni vizuri. Mpigane nione damu ziruke. Mnapiganaje?
Kwa hiyo unapenda tunavyopigana.
Sasa kwani nyinyi si mnataka kupigana?
Naona kama unamtetea mwanamke wako, si ndio?
Shoga yangu una rasa na maka kaja kwangu. Wewe vipi mtuje kembamba una hata nyama.
Wewe mwenzangu una unene wa nini? Yaani unanidharau kwangu wewe vipi wewe?
Wewe yaani wewe kaka dada, yaani vidada vyembamba nyinyi njoo kwanza. Wewe dada
Oya, nyie, hebu Hebu tulia, hebu tulia basi. Sikilizeni.
Taua mtu mimi.
Sikilizeni, sikilizeni basi. Nisikilize vizuri. Sawa? Mimi nafikiria hata jamii ikitazama inaweza kahisi makosa ni ya kwangu. Ni sawa, makosa yanaweza kawa ni ya kwangu. Lakini kwa ufupi nataka nikukumbushe. Sawa? Nataka nikukumbushe. Tuna muda mrefu ndio. Lakini hauna faida. Hauji kwa wakati.
Unanyongeleza leo mbele ya mwanamke.
Na nakwambia ukweli, hebu nawe tulia. Nitakupiga kichwa hicho, kichwa hicho, kichwa. Yaani nitakupa ndonga moja. Serikali itanilaumu. Hauji kwa wakati. Hasa mwanamke ambaye hauji kwa wakati. Na ukija unakuja kwa sababu una shida. Wewe ni mwanamke unaotafuta. Unataka uniambie mimi niache kuendelea kutafuta mwanamke atakayekuja kunipenda bila kuhitaji cha kwangu?
Kwa unaona mabaya tu, mazuri uyaoni, si ndio?
Mazuri. Hicho kiuno unachonipa mpaka nikilipia ndo mazuri.
Sikia?
Sawa.
Sasa kwa dawa na kuagiza hizi. Hii ya kwanza ni nazi. Atakuvunja njia panda.
Njia panda mchana au jioni?
Njia panda mchana. Pale pa njia panda kubwa pale. Vunja njia panda. Ile ilivyogawanyika njia panda huku huku huku. Ukivunja wenye madeni wote wagawanyike. Au kausha damu kule.
Ndio.
Au siji nini na nini kule. Siji hasa kule. Yaani unabaki wewe mweupe. Hii ya kujifukiza. Hii ya kuchoma na unanuia. Mimi nakuchoma hii dawa. Nachoma unavotoka moshi unavoenda juu. Wadeni zangu wote watawanyike kama unavyotawanyika moshi. Asinione hata mmoja. Hii hapa unaoga wewe, mshafisha nyota, nashafisha nyota yangu ning'ae nionekane na watu wenye madeni wote wanikimbie. Hii hapa hii inaitwa kiti ya usingizi. Wenye madeni kuona wote wanasinzia.
Kweli babu?
Wanasinzia wote wale. Wanalala.
Naenda kuinunua. Yaani kitoka hapa tu sasa hivi.
Sasa usisahau na nazi.
Ndio.
Nenda rudi na nazi hapa nikutengenezee mambo ya kaisha.
Hebu kuwa serious.
Kwa kiuno gani kwanza? Mtu mwenye kembamba.
Kwa hiyo ngoja ngoja kwanza.
Wewe kanifuata mimi. Wewe.
Hebu tulieni, tulieni. Nishawaambia hivi. Hebu sitaki shobo. Sawa, sitaki shobo. Wewe bwana ushakuja. Umeshachukua cha kwako. Nenda zako. Sikujua kama huyu anakuja leo. Umeelewa? Kan surprise. Sikia. Wewe ondoka zako. Nitakupigia simu nikikuhitaji. Au ukiwa na shida utaniambia. Wewe. Mwache. Pole.
Wewe serious?
Pole pole. Tulia njoo.
Yaani serious?
Tulia basi. Ndio mpenzi wangu. Shida nini? Hivi vilivyotokea. Lazima mwanamke awe kama wewe.
Yaani dharau ulionionyesha unaona ni sawa?
Dharau nilokuonyesha sio sawa, ila inasababishwa na upuuzi wako mwenyewe. Kama ungekuwa unakuja kwa wakati na kunijali na kutokutanguliza pesa kama wanawake wengine, nisinge kuonyesha dharau. Kwa unafanya makosa, unatengeneza mwanya wa kutegemea nini? Hebu tangulia, nenda ndani.
Huko ndani kwako ulikofanya uchafu na mimi niende huko huko.
Majuzi unaniambia una shida shilingi 20,000. Bila shaka umekuja kwa ajili ya kuifuata hiyo. Unataka uniambie nitakupia nje wakati ile ipo ndani? Twende ndani. Hicho ndio kilifanya mimi nimpokee mwanamke mwingine. Kwa sababu maslahi zaidi ndio mapenzi yetu. Kwa hiyo mwe mnaacha kugombana, mwe mnapishana tu kama mabasi barabarani. Mwenyewe nitaacha, nitafunga mlango nitoke.
Fumanizi kawaida kwetu, utapeli ndo umejaa kwetu, umbea umekuwa ajira kwetu, noma sana mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Yaani nakwambia hii nazi ninaiombea, ninaisomea. Mizimu ya mabibi na mababu yote nisikilize. Kama ilivyokuwa njia panda inapitisha watu mashariki, magharibi, kama unavyopita watu hapa, na mimi ninavunja hii nazi hapa njia panda, wasinione kwa ajili wenye madeni wote, kausha damu hasa, yani wasinione nikipita njiani, wasinione wale makausha damu wote wanaohusika na ofisi ile, nikipita wasinione, yani wasinione kabisa, na hata kama yani tusijuane, kwa kufanya kama wanijui, haya madeni yote niyasahau, yani wawe kama hawanidai, wasinione kabisa. Mungu nisaidie.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu.